Thank you very much. Mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi ni Deputy Speaker Bunge la Jacaranda hapa. Na nikianza kuongea, kwanza nilienda break kidogo because mama ambaye amenizaa Doreen Otieno alikuwa na birthday. Mmoja mimi naheshimu mama. So mimi naomba mtu ambaye anajua kuimba happy birthday niimbie mamangu Doreen. Nani anajua kuimba? Wewe.
Leta, leta.
Na huyo jamaa kwa hebu kuja.
Leta.
Mzee wa huruma, mzee wa huruma.
Nani anajua kuimba?
Mzee wa huruma.
Nataka niimbe.
Chairman wa huruma.
Hebu kuja.
Leta nikuimbie.
Nataka niimbie mamangu happy birthday. Happy birthday. So unajua kuimba? Haya. Haya, anza mamangu anaitwa Doreen, eh? Haya, tuanze. Nataka tuimbe wote, tulia nani? Nataka tuimbe wote. Haya, anza. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Doreen. Happy birthday to you.
Tamu ni mbili.
Asanteni sana mwanangu. Haya, tulia ndugu yangu. My friend, hiyo ndio maana mimi nilienda break kidogo. So nimerudi full swing. Na leo niko na hasira mingi zaidi.
Pole.
Mimi nataka niongee mada mbili, moja nitaongea mambo ya Orengo mzee ambayo hapo. Na ya pili nitaongea mambo ya maandamano ya Nairobi. Hiyo peke yake. Dakika 3 mimi namaliza. My friend, nataka nianze na Nairobi. Hii maandamano ilikuwa because Kenya mzima haikuwa na maandamano. Maandamano hii mambo ya Sabasaba ilikuwa hapa tu Nairobi hapa. Na mimi nataka niambie hao mapolisi wetu wa Kenya.
Hata yeye atachukua.
Hao watu mapolisi ambayo mulienda training na mkafundishwa vile munaangalia watu, munafanyia wananchi kazi.
Wote hata tu naenda.
Lakini hii mambo ya kufunga barabara watu waendi kazi, polisi wacheni kuweka roadblock asubuhi watu wakienda kazi.
Asante.
Nyinyi ndio munaweka watu wanakuwa na tension Kenya hii. Umejaribu kuweka roadblock watu waendi kazi, makuna magari. Nyinyi ndio munaweka watu wanakuwa na shida, Nairobi inakuwa na tension ya maandamano. Leo hakuna kitu kimeendelea, lakini hakuna vita, hakuna kelele. Kwa nini polisi nyinyi ambao ni ndugu zetu mnaweka roadblock? Mumekuwa train na mumeenda college na nyinyi watu ambao mmesoma. Mimi nawaomba, mimi kama Engineer Kevin niko kwa two term, mimi nawaomba kwa sababu mimi niko na haki ya kuongea. Mimi nataka niwaambie mfanyie wananchi kazi vile inatakikana. Wacheni kuweka roadblock. Kuna wale wanafanyia wananchi kazi, wakikuwa absent wanavutwa kazi. Kuna wale wanafanya kazi na Solaria Kenya mzima hapa Nairobi, lakini kwa nini mnafunga roadblock? Hiyo ni tabia mbaya, hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. William Samoei Ruto, mimi ni mtu wako kwa ground. Mimi nasema MCA, hatuna bado ujinga kama hizo. Mapolisi, wewe fanyeni kazi yenu. Lakini mambo ya kufunga barabara tumekataa. Mimi kama Engineer Kevin nimekataa. Unafunga barabara kama nani? Kwa barabara yako. Wewe kazi yako ni polisi, fanya kazi yako ya polisi. Mimi kama engineer fanya kazi yangu ya engineer. Uweze nifungia barabara mtu wa two term na one term, umefunga barabara tujui ni nini. Unaona? Mimi nilikuwa na gari ya kazi private, mimi nikienda kazi nasimamishwa. Ati niko na jamaa nyingine kuna kichwa kubwa kama yako ndugu yangu. Ati hadi gundu. Yeah. Hiyo ni tabia mbaya, tuwezi kubali ujinga kama hiyo. Nataka kuendelea mbele. Hatutakubali maandamano Nairobi tena because hapa ndio kuna some cartels.
Wadagi, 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 wadagi.
Kuna some cartels kukuni zoom ambao wanataka tu kupiga kelele hapa kila mara ya maandamano.
Wadagi.
This time round mimi nataka ni uone hao wachache ambao wameweka kwa watu kama 10. Songa songa, Yesu lawyer na huyu Kotoko pesa na sijui mara Kidero Jasuba. Hao ndio wabaki maandamano. Mimi nataka niwaambie kama mtakubali, kama Oria alitoka ako katikati kwa swing vote. Kama utakubali tutawatoa kwa nyumba yenu, tuwapeleke police post, tuwaweke ndani, mwache kuincite wa Kenya. Hii Kenya hatutakubali maandamano tena hapa Nairobi.
Wadagi, wadagi.
Mimi nataka nimalizie hivi. Mzee Orengo.
Orengo.
Orengo, sisi kama Wajaluo tumejanjaruka.
Orengo hii.
Wewe ulizaliwa 1920. Umezeeka ya kutosha kushinda Raila Amolo Odinga. Hauwezi danganya Wajaluo tena. Ati Wajaluo waende wachomwe na moto. Wajaluo wapigwe risasi kwa barabara. Wajaluo walikufa, hiyo damu ambayo mlikunywa ukarulu Wajaluo. Si haya, mpaka leo imeisha. Raundi kunywa maji. Hautakunywa damu ya Wajaluo tena.
Maji, kunywa maji, maji baridi.
Kunywa maji.
Election inakuja 2027. Mlikuwa napenda kutumia damu ya Wajaluo kurudi kwa parliament. This time round, Orengo, my friend, mimi nakukataa. Hauwezi weka Wajaluo waende kwa opposition tena.
Tawe.
Kwani sisi Wajaluo,
Dage.
sisi ndo tuliumbwa Kenya hii ya kuuawa? Sisi ndo tuliumbwa Kenya hii kutembea kwa shimo?
Hapana.
Wajaluo ukipata barabara ni shida. Orengo, wewe ni gavana wa Siaya. Siaya haina dawa. Wewe kazi yako badala dawa kwa hospitali, umeleta buchari. Beba tu hiyo buchari yako.
Apeleke kwake.
Beba hao kwa Nairobi wamewawa, waende wakae buchari yako. Hatuwezi kubali tena Kenya hii. Hatuwezi kubali Kenya hii. Ati Orengo, wewe unatoka Siaya, wewe kama ni mwanaume enough. Beba hao watu wako wote, enda weka maandamano Siaya.
Kabisa.
Kwa nini unatoroka Siaya?
Eh.
Mimi nataka niambie James Orengo, hatutakubali ujinga kama hizo tena. Wewe jaribu kukuja Siaya because wewe ni one term governor. Haurudi. Tunangoja ifike next year. Tunataka kupeleka mbio mbio, hata next year utakuwa Uganda.
Changa direct.
Museveni pia na yeye.
Ati Wajaluo wanataka kujaribu kupata barabara, risasi. Leo wameshikwa wengine wachache Wajaluo. Na some Luhya. Mimi nataka niwaambie my friend, wa ndugu zetu Wajaluo, tutumie akili yetu my friend. Kuna vitu zingine pia tumepigania Kenya hii. Hii Kenya imekuwa strong na imekuwa mbele na tumeheshimika Kenya hii juu ya Wajaluo. So pia saa hii my friend, Wajaluo, ingia kwa serikali, mukule pia kama Wakikuyu walikuwa wanakula.
Wakule.
Kabisa.
Unaelewa?
Kabisa.
Wacha hao wakora hao Wakikuyu pia waende maandamano vile pia sisi kulikuwa waende maandamano.
Pigwa risasi. Na hao wanalipwa saa hii.
Wao wameogopa, wanasikia tu wametoroka.
Tear gas moja wa kwa nyumba.
Eh?
Tear gas moja wa kwa nyumba.
Wanasikia tu wametoroka. Wewe unabaki kwa barabara unapiga unarusha mawe. My friend, mimi this time round, nikipata Mluhya kwa barabara, nikipata Mjaluo kwa barabara, nikipata Kisii kwa barabara, utaniambia hiyo mali umeenda kufanya kwa barabara unaenda kufanya nini? Utatandikwa. Mtu ambaye anataka kwenda kwa barabara ni Njoki, Njoroge, Mwangi, Kamau, hiyo tu.
Kamau.
Hiyo tumekubalia na William Samoei Ruto. Wacha hao wafanye maandamano vile wanataka, Njoki hao wote. Thank you very much.
Na wanaume waende.